Baadhi ya watu ndani Wasafi walikuwa wananichafua. Ni maneno ya mtangazaji Diva the Bawse akizungumza kwa uchungu baada ya kutangaza kuacha kazi Wasafi Media, huku mtangazaji huyo akiwa anatoa mifano mbalimbali ambayo imemfanya aweze kuacha kazi hiyo. Kwa mujibu mtangazaji wa vipindi vya mahusiano maarufu kama Diva the Bawse, baada ya kuacha kazi kwenye kituo cha Wasafi FM, amezungumza na waandishi wa habari katika ofisi za bodi ya ithibati ya waandishi wa habari na kusema kuwa moja ya vitu alivyokuwa anavipitia kwenye tasnia hiyo ni baadhi ya wafanyakazi wenzake kurusha maudhui yaliyokuwa yanamchafua bila kujali yeye ni mfanyakazi mwenzake. Diva the Bawse anadai kwamba yeye alikuwa akilalamikia uongozi kwamba mambo ambayo wanarusha, maudhui yanayorusha yanamchafua yeye kama binafsi, lakini baadaye ndipo ambapo akaweza kumjibu kwamba yeye ni public figure, hivyo wana uwezo wa kuweka maudhui yoyote yale, huku akitolea mfano maudhui ambayo yametokea siku za hivi karibuni akiwa na Bushoke kwa kudai kwamba waliweza kutengeneza kwa makusudi kwa kuwa walikuwa na lengo la kumchafua yeye, na huku akidai kwamba kuna watu ambao walishawahi kumwambia kwamba yeye pale Wasafi hapendwi, hivyo anafanya tu kazi, akitolea mfano Mwijaku kwamba walishawahi kutumia kama content ya kudai kwamba Diva hapendwi pale Wasafi, na sasa saa hizi Diva ameweza kuacha kazi rasmi kwa kudai kwamba amedhalilika sana na anaona sio ile Wasafi ambayo alikuwa akiipigania. Kwa mujibu wa Diva, anadai kwamba nimeaibika na hii sio Wasafi tuliyojitahidi kuijenga kwa takriban miaka 4. Mimi wamekuwa wakinichafua sana nje. Kulikuwa na vipindi ambavyo vilikuwa vikiandaliwa kwa ajili ya kunisema mimi tu bila kujali kwamba wanachozungumza kinachafua nje ya kazi ninayofanya, lakini mimi sikujali, ila safari hii nimeamua niachane nayo ili waweze kunizungumzia vizuri zaidi. Aliweza kuzungumza Diva huku akitolea baadhi ya vipindi ambavyo vilikuwa vikitengeneza maudhui ya kumchafua yeye peke yake, akitoa mifano ya watu tofauti tofauti ambao walitengeneza ndani ya Wasafi maudhui na baada yake maudhui hayo, baada ya kutoa malalamiko akidai kwamba maudhui wanayoweka yanamdhalilisha na wala yanamshushia brand yake, na kudai kwamba wao walidai kwamba yeye ni public figure, hivyo ni lazima wamzungumzie, na ndipo baadaye akadai kwamba baadhi ya watangazaji wenzake walikuwa hawampendi. Aliweza kufunguka Diva muda mfupi baada ya kuweza kutangaza kuacha kazi Wasafi.